Ndugu mwanasheria, kama nilivyokuambia kwenye simu, zoezi hili nadhani tutalifanya baada ya mimi kufunga ndoa na mchumba wangu. Nikishafunga tu ndoa na mchumba wangu, naomba zoezi hilo liweze kufanyika haraka sana. Nataka iwe mapema sana. Sijui tumeelewana.
Ah, sawa, nakumbuka kweli ulinipigia simu, ulinielewesha karibia kila kitu na ulinitumia meseji pia. Lakini Diana, nitaka nikuulize swali. Kwa nini umeamua kubadilisha mtia saini wa benki awe mtu mwingine? Kwani usingebakia wewe tu? Kwani huyu mchumba wako ambaye ni mume wako wa baadaye, unahisi kwamba atakuja kuwa mtu mzuri kweli? Maanake naona unataka kumpa nafasi kubwa sana kwenye kampuni ya baba yako, unataka kumpa nafasi kubwa sana kwenye familia yako. Kweli najua kwamba wewe ndo mmiliki namba moja, wewe ndo mrithi pekee, hakuna mrithi mwingine, sikatai. Ila bado mimi na mashaka na wewe mchumba wako, bado na mashaka na wewe mume wako mtarajiwa, kwa sababu mimi na wewe bado hatujajiridhisha kujua tabia zake, na mimi kama mwanasheria wa familia yako nina haki ya kujua hivi, ila sikupangii na kushauri tu kwamba je, umejiridhisha vya kutosha hadi umkabidhi mamlaka kubwa kama hizi?
Naona sasa unataka kuvuka mipaka. We hauna mamlaka ya kufahamu tabia za mchumba wangu. Hauna mamlaka yoyote yale ya kufahamu tabia ya mume wangu mtarajiwa. We kama nani? Wewe ni msimamizi tu na unafuata kile ninachokuambia mimi. Wala mimi sijakuita uhakiki tabia ya mchumba wangu mimi. Fanya yanayokuhusu basi. Nashindwaje kumwamini mume wangu mtarajiwa? Baba watoto wangu, nashindwaje kumwamini mimi? Baba wa watoto wa baadaye. Yeye peke yake ndo anayenipenda. Na amebakia yeye tu, ninamwamini sana mimi. Na wala sijaomba ushauri wako kwamba eti mimi namwamini au simwamini. Nimekwambia hivi, nahitaji watia saini tuwe wawili. Na wala sitaki majadiliano mimi. Fanya kazi yako, wewe unalipwa mshahara tu. Lakini unaweza kuingilia mambo ya familia, yanakuhusu nini? Nimekuomba ushauri mimi?
Sawa, samahani kwa hilo. Hebu fikiria Juliet, watu wamejikoki wao wenyewe, wanatoa donge nono kama hilo, naliachaje sasa? Ndio maana hata mimi sikutaka nikushirikishe wewe kwanza haraka haraka, nikasema tukipata muda tuje tuzungumze, nione je, unakubali, na ukikataa mimi naenda kuvunja mkataba. Maana inawezekana tumekubaliana kwamba iwapo meneja wangu asipokubaliana na wewe, basi tunavunja mkataba, kwa sababu hili jambo nilipigiwa simu nikiwa studio na meneja wangu akiwa yuko mbali, ambaye ndio wewe ulikuwa uko nyumbani. Basi tukakubaliana yote, tukasema kwamba ikitokea meneja hatoridhika na mkataba huu, basi tunaweza tukavunja mkataba tukakaa tukafanya mazungumzo mengine. Juliet, kweli milioni 160, 160 ndani ya miezi miwili tu. Juliet, pesa hiyo tunachaje kuichukua? Yule binti ana pesa Juliet, na babake kamwachia pesa, na ameamua mimi nitangaze bidhaa zao, niwe balozi wa ile kampuni na familia kwa ujumla.
Da, yani Katunzi una akili wewe. Sikuwahi kufikiria kama ningeweza kupata mwanaume mwenye akili nyingi kama ulivyo wewe. Katunzi, kwanza ni mtafutaji, una mbinu nyingi sana za kutafuta. Sijui na wenyewe ilikuwaje tu akakupa mkataba mzuri kama huo, mkataba mnono. Mimi kwa kweli nimekubali kwa moyo mmoja. Na kama tulivyokubaliana, mimi nitakuwa nachukua 40% za mapato unayopata. Kwa hiyo mimi nitachukua zangu asilimia zangu 40, zingine zote utachukua wewe. Alafu kingine Katunzi, naomba tufanye kitu kimoja. Kwanza, sitaki mazoea na yule msichana. Najua sasa utakuwa unafanya kazi na huyo msichana. Yule ni mtoto mdogo, kwanza ni mrembo. Sitaki mazoea kabisa ya kijinga kijinga. Inatakiwa mazoea yawe ya kazi tu basi. Kwanza kabisa Katunzi, nahitaji mimi uje unitambulishe kwa huyo msichana. Afahamu kabisa kwamba una mke. Unajua akishajua una mke, atakuwa na uoga fulani hivi. Hata kama alikuwa anataka alete mazoea ya hapa na pale, ataacha. Kwa sababu atajua tayari una mke. Katunzi, sio umenielewa? Maana mi hofu yangu, mtakapokuwa mnakutana huko, najua atakuwa anakuita mara kwa mara.
Mnaenda kufanya masuala ya biashara. Hilo mimi sikatai. Lakini ule ukaribu sasa mimi huo ndo siutaki. Lakini ukishamwambia tu kwamba una mke na ukanitambulisha kwake, akanifahamu, itakuwa ni vizuri zaidi Katunzi. Tutakuwa tumepunguza mengi sana. Umenielewa mpenzi wangu lakini?
Oh, mbona hamna tatizo? Hamna tatizo Juliet. Mimi niko tayari hata leo kusema kwamba tuende nikakutambulishe kwa yule binti. Nimwambie kwamba wewe ndo my best wife. Hamna shida yani. Na uzuri ni kwamba nishamwambia mimi pia ukaribu sana siuhitaji. Tukutane kwa ajili ya biashara na vitu vingine. Na ukipata nafasi Juliet, nitaenda nikakutambulisha kwake ajue kabisa kwamba mimi niko na mke ambaye ananiheshimu, ananipenda, ananijali na ndiye msimamizi wa shughuli zangu zote za kimziki na biashara zingine. Kwa hivyo mimi nadhani Juliet, hili halina tatizo, na niseme tu kwamba nashukuru kwa kuweza kulipokea hili vizuri, umeniruhusu nifanye biashara ile, niwe balozi wa kampuni ile kwa 100%. Juliet, mafanikio na maendeleo ndo yanakuja hivyo, yanahitaji kwanza familia, mke na mume mkae mkubaliane, mwe lengo moja, mwe kitu kimoja, muaminiane, ndipo utajiri unakuja. Juliet, wewe ni wangu, siwezi kukutosa, niamini.
Jo, mme wangu, unasubutuje kumbusu mwanamke, kumkumbatia na kumwaminisha eti kwamba ndo mke wako? Hayo tunayafanya Jo kwenye nyumba yangu, nyumba niliyojenga kwa mikono yangu miwili, jasho langu ili ujue Jo. Jo, kwani lakini unasubutuje Jo, nakuuliza?
Najua unaweza nifanyia vile unavyotaka. Waweza nipiga kofi, waweza nisukuma, waweza niambia vile unavyojisikia, lakini waweza nipangia hisia zangu za mapenzi zinavyotaka nifanye. Naweza nikakuuliza swali dogo na ukakosa jibu la kuweza kunijibu. Lini tuliwaifunga ndoa mimi na wewe hadi unathubutu kuniita mimi ni mume wako? Au lini tulienda wote kwa job tukaenda kutafuta pesa tukajenga hii nyumba? Hii nyumba nimenunua mwenyewe kwa pesa zangu, pesa nilizotoka nazo Nairobi. Hizi pesa sijatafuta na mwanamke yoyote yule hapa Tanzania, bali mimi nilihitaji kitulizo na moyo upate utulivu. Nikaja kwako ukawa kama hawala, lakini haujawahi kuwa mke wangu hata kidogo. Wewe ni mke wa kando kama walivyo wengine. Sijawahi funga ndoa na wewe, sijawahi fanya chochote kile na wewe kwamba wewe ni mke wangu. Unawezaje kuniita mimi ni mme wako? Naweza fanya vile ninavyotaka mimi, naweza kumwoa yoyote nimpendaye.
Nasema siwezi kukubali, siwezi kukubali uhujumu muda wangu, siwezi. Yaani jasho langu lipotee hivi hivi, leo haja akae mwanamke mwingine. Jo, siwezi kukubali hata siku moja. Nipo tayari nifanye chochote kile Jo, lakini siwezi kukubali huo ujinga. Siwezi, mimi sio mpumbavu Jo, nakwambia. Nakwambia hivi Jo, Jo, siwezi mimi kukubali hata siku moja.
Aha, uweze kubali. Wewe una mali gani uliochuma na mimi? Wewe una uhalali gani uliokaa na mimi? Una cheti cha ndoa au uko na nini unachojidaia? Waweza niambia kwamba unataka niroga? Anakuuliza utaniroga?
Na hataweza kufanya hivyo, hataweza kukuloga. Kila zama zina wakati wake, hata uchawi ulikuwa na wakati wake. Nikwambie Ana, kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kama Mungu hajapanga uchawi wako utufikie sisi, hauwezi hata ungefanya nini. Na Mwenyezi Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote hapa duniani, na ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Sasa wewe mtegemee shetani wako. Ana, huwezi kuniloga mimi wala mchumba wangu. Utaishia kututazama hivi hivi. Mchumba wangu Jo hawezi kutufanyia chochote kile kwa uwezo wa Mungu. Mungu ni kila kitu kwetu, na Mungu ni wa kwetu sote. Tena we shetani wewe, we malaya wewe, ngoja nitakuja kuonyesha siku moja mimi ni nani. Haunifahamu vizuri mimi, huo unanisikia tu. Utakuja unione live mimi ni nani, nakwambia. Utanikoma, pumbavu kabisa. We subiri, siku yako yaja. Ngoja tu, nakwambia subiria wewe. Jessica, we malaya mkubwa, subiri. Ana, najua ni mtu wa kamati. Najua wewe unajihusisha na mambo ya kishirikina.
Umeliza watu wengi sana, umewatesa watu wengi sana. Ana, hakuna mtaa wote ule wenye siri, usitake kunikumbusha. Sofia, mambo uliyomfanyia Sofia na yafahamu yote. Mdada wa watu alikutoa kijijini ukiwa mdogo haujitambui, kakulea kakufanyia mambo mazuri kama mtoto yatima. Unajua ni yatima eh? Lakini sasa ulioamua kumlipa, ukamwendea kwa waganga, ukamchukua mume wake, hadi yule mdada jamani akatoka kwa mume wake. Unafikiria na kwangu unataka ufanye hivyo hivyo? Nikwambie Ana, hauwezi ukaniloga mimi kama Mungu hajapanga hata siku moja. Mungu wangu mimi yuko hai. Mwanangu Azam, mimi nimekuita hapa, nataka tuongee. Nataka nikuulize jambo moja. Kule kijijini pia mambo hayako vizuri. Kuna ile biashara aliyoniachaga marehemu mume wangu, kwa sasa biashara hata haiendi. Wewe naye ulivyoona maisha ya kijijini ni magumu, ukasema uje kwa kakaako. Kakako mwenyewe ndo huyo yuko jela. Hii nyumba inauzwa na wale watu wa lile deni. Sasa mimi ninachojiuliza mwanangu, mfano hata mimi nikitaka pumziko, nimechoka kule kijijini, nije huku mjini, nitapumzikia wapi? Au mwanangu utakaa wapi? Nimekuita hapa, nataka tujadiliane mwanangu, maana tumebakia wawili tu, tunaweza tukazungumza, tukasikilizana, Hebu mwanangu niambie sasa, au nishauri tufanye nini mwanangu?
Ah, mama, mimi nilikuwa nimefikiria kwamba atakapokuja kaka Nshumile nijaribu kumwomba kazi, maana nilikuwa sijui kwamba yeye kule kwenye ile kampuni ya shemeji Sofia yeye ndo mkurugenzi mkuu, yaani yeye ndo anasimamia karibia kila kitu. Nikawaza kwamba walau basi aniangalizie kazi nipate pa kujishikiza, maanake tukishatoka hapa mama, sioni kama tutapata mwelekeo wa maisha. Na mimi ndoto yangu mama ni kuhakikisha na kulinda wewe na kutunza. Sema ni vile sijapata tu kazi mama yangu. Ndio maana hata kule kijijini nimeamua nitoke mama, ili nije hapa mjini nitafute maisha. Tukishaongea na kaka Nshumile atajua namna ya kutusaidia. Ni mtu mwema sana yule. Hatujajua kwamba atatuchukuliaje, atatuambiaje, lakini muhimu bora mtu tumwambie tuone anasemaje. Mimi ndo wazo langu hilo mama. Kwani tusimsubiri kaka Nshumile aje?
Sawa mwanangu, ni wazo zuri na nakupongeza kwa kweli, kutoka kijijini kuja huku mjini kutafuta walau kazi. Lakini ungeongea na kakako Nshumile akakushauri au akakutafutia hata kazi kwa marafiki zake. Akishindwa basi hivyo hata akupe mtaji walau unatembeza tembeza hata bidhaa huko mtaani, ili maisha tu mwanangu yaende, uweze kunisaidia mi mama yako, kwani nahangaika sana kwa kweli. Mi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu mambo yaende vizuri, mambo yako yanyoke mwanangu, na uhakika yakinyoka ya kwako hata yangu pia mwanangu yatanyoka. Mwanangu, wewe ongea na Nshumile, atajua tu cha kufanya yeye. Najua ana mawazo mazuri sana, hata kama asipokusaidia atakupa wazo zuri sana mwanangu. Sawa jamani.
Sophie, Sofia, niangalie kipenzi. Ukiniangalia mwili wangu unaupunguzia uchovu. Ukinitazama mapigo yangu ya moyo yanapoa, joto langu la mwili linapungua. Oh, kipenzi changu, mwanamke uliyezaliwa kwa ajili yangu, mwanamke ambaye umetunza siri zangu, mwanamke ambaye umehifadhi furaha, amani na kila kitu changu. Nakupenda sana Sofia wangu, mke wa maisha yangu, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika nina kila sababu ya kusema kwamba wewe ndiye ubavu wangu. Mwenyezi Mungu hakukosea kukuumba.
Oh, Kazola wangu, kipenzi changu, hivi unajua ukiwa karibu nikisikia sauti yako Maumivu yangu yote yanapoa. Nikwambie kitu Kazora, hata kama watahitaji kunifanyia upasuaji, wewe ndio ganzi yangu. Wewe nishike tu kichwani. Ukinishika kichwani Kazora, sitahitaji tena kuchomwa sindano ya ganzi, kwani maumivu siwezi kuyahisi kwa sababu upo karibu yangu. Wewe mume wangu, umezaliwa kwa ajili yangu. Ninakupenda sana jamani. Kazora wangu, nakupenda sana.
Huyu binti anataka kuingia kwenye mazingira mabaya sana. Diana anataka kumwamini mtu ambaye hamfahamu vizuri, na mimi pia simfahamu vizuri, lakini na mashaka sana, kwa sababu mara nyingi nimesimamia kesi kama hizi kwenye kazi yangu ya uanasheria hii niliyoifanya kwa kipindi kirefu. Visa hivi vimetokea sana. Unakuta binti analaghaiwa na mapenzi, anajitokeza kijana, anajituma sana kumpa mapenzi, anahakikisha akili yake yote anaiteka, anamkabidhi funguo za mali, mali zote zinateketea. Yule kijana anatafisha mali zote. Du, Diana, nakupa pole sana, nakupa pole sana Diana. Sawa, wacha nikashughulikia kesi ya Kazora.
Patrick, niambie ni sifa gani ambayo mi sina wanawake wengine wanayo? Au mimi nina matatizo gani? Au nishai kufanya kitu chochote kile kibaya Patrick? Najua mimi ni mwanadamu, sijakamilika, lakini sio kwamba nimepoteza sifa ya kuitwa mke wa fulani. Hapana Patrick. Patrick, halafu pia umeshakuwa msiri sana.
Esther, unaweza kuongea mambo mengi sana ukihisi kwamba pengine una mapungufu ndio maana sijataka kukuoa. Hapana. Esther, nilivyokuwa nimetoka nikaomba ruhusa ya dharura, simaanishi kwamba nilikuwa nimeenda kuposa kwingine, simaanishi kwamba nilikuwa nimeenda kumwangalia mwanamke mwingine. Nilienda kwa matatizo yangu binafsi tu ambayo yalikuwa yananisumbua hapa kazini. Nisingeweza kukuambia kila kitu, lakini Esther, wewe huna mapungufu yoyote yale. Wewe ni mwanamke ambaye unajali sana, mwanamke ambaye una sifa ya kuolewa na mimi. Lakini hili jambo limekuja baada ya mimi kufanya procedure za hapa na pale za kutaka kuoa. Sikuwa najua kwamba wewe ni mhitaji, mimi nilijua na mtu mwingine. Esther, naomba unisamehe. Hakuna kibao ulichonifanyia, hauna mapungufu yoyote yale, una sifa zote Esther.
Aha, basi kama ni hivyo, niambie kama upo tayari kunioa. Niambie utanioa.
Haya sasa, haya hapa leo kwa nalilia Mama Chiku. Mama Chiku ameibua mjadala mwingine kabisa. Vitu ambavyo tulikuwaga tumeshavisahau, mambo ambayo alikuwaga ameshapita, lakini leo Mama Chiku ameaibua. Ameanza kuniingiza kwenye mgogoro tena wa kuanza kufikiria kuwatumikia mabwana wawili. Nawezaje mimi kuishi na wanawake wawili kwa wakati mmoja? Ninawezaje kujigawa na kuugawa moyo wangu kwa sasa hali ya kuwa moyo wangu umelala kwa Mama Chiku? Mama Chiku, Mama Chiku umeniletea balaa la mele. Mama Chiku, lakini mimi nilikuzuia, ukalazimisha tu. Sasa Mele na nini? Nimwambie nini Mele? Simtaki, simpendi, hakuna ndoa, au nimwambie nini? Oh, Mama Chiku. Rafiki yangu, kwa hiyo rafiki yangu ndo unaniacha nibaki mpweke. Rafiki yangu ya Rajabu, nilikuzoea sana, ulikuwa ndo ndugu yangu, ndugu ambaye ulinifanya nisahau yote ya dunia.
Ndugu ambaye ulinifanya nijione tajiri aliyakuwa sina kitu, ni mimi ni mfungwa tu. Ndugu yangu Rajabu, kwa sasa unaenda unaniacha kwenye kunguni na chawa ambazo hazina dawa wala hazisikii chochote kile. Oh, Rajabu, nitaishije mimi sasa umjela wakati nilikuwa nimekuzoea ndugu yangu? Sawa, hamna shida. Sawa, ipo siku tutaonana. Nakutakia maisha mema huko uraiani, lakini elewa kwamba mimi bado nateseka huku kwa sababu ya hila za wanadamu, kwa sababu ya chuki za watu, ila naamini ipo siku tutakutana tu. Usichoke kuna kuja kunijulia hali pale unapopata nafasi, walau niletee hata sabuni, niletee hata chochote kile chakula ambacho kitanifariji, kitanifanya nijisikie kwamba kuna watu wananijali. Angalia ndugu zangu, watu wameshanitelekeza, hakuna hata mmoja anayekuja kuniona. Rajabu, wewe ndo ndugu yangu, rafiki yangu, Swaiba. Oh, rafiki yangu Juma, umenifanya nijisikie upweke sana. Umenifanya na mimi nguvu za kwenda ziishi. Ni kweli nimetoka kwa amri ya mwanangu Kazola, lakini sikutaka kukuacha, ila nakuahidi kwamba nitahakikisha unatoka nje. Niamini tu kwamba wiki hii haitoisha. Naomba ujipe moyo, uwe na moyo wa subira, muamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo, ila naamini nitakupigania, nitakupigania kadri ya uwezo wangu, na nitahakikisha unakula vizuri, unapata huduma nzuri nikiwa sijafanikiwa kukutoa hapa jela. Rafiki yangu Juma, wewe ndiye ndugu yangu, wewe ndiye rafiki yangu. Oh, rafiki yangu.